Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mbunge wa ODM wa eneo bunge la Embakasi East kutoka kule jijini Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino sasa hivi yupo taabani. Wakati ODM inaendelea kusherekea miaka 20 tangu kuzinduliwa kwa ODM pale mwaka wa 2005, kuna mambo ambayo yameanza kufanyika ndani ya ODM. Na Babu Owino wakati alifika kule Mombasa ili kuendelea kusherekea miaka 20 ya ODM, kuna jambo fulani ambalo aliweza kulitaja na ni maneno ambayo watazamaji wangu huenda yamemuweka taabani. Kitu cha kwanza, Babu Owino alisema ya kwamba yeye yuko tayari kurudi kwenye maandamano, yuko tayari kuongoza wananchi kuendelea kupinga uongozi mbaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na ukumbuke anazungumza hayo maneno yote wakati bado ODM iko ndani ya broad-based government. ODM bado haijatoka ndani ya broad-based government. Jambo la pili, akasema ya kwamba huenda hiyo siku ndio ilikuwa mwisho wake kupewa nafasi kuzungumza ndani ya ODM. Mbona akasema huenda atapewa nafasi tena na wale viongozi wa ODM kuzungumza mbele ya wale supporters wa ODM? Kwani ni nini ambacho anakijua? Ni nini ambacho amepangiwa? Kwani anapangiwa kuondolewa pale? Na mbona akazungumza akisema ya kwamba ataandaa maandamano ili kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto endapo gharama ya maisha itapanda, visa vya corruption vitazidi kushuhudiwa. So unaona watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto pale ndani ya ODM ni huyu mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Na hata wakati William Samoei Ruto alifika kule jijini Mombasa kusherekea ile ODM Founders Dinner, Babu Owino hakuweza kuonekana pale. Kuna baadhi ya viongozi watazamaji wangu ambao hawakuhudhuria hata hiyo dinner, hawakushiriki hiyo dinner na William Samoei Ruto. Wao tu walifanya mikutano, lakini pindi tu William Samoei Ruto alifika pale, wao wakaondoka, hawakushiriki kwenye hiyo dinner na hata hawakukaribiana karibu na William Samoei Ruto. Viongozi kama James Orengo, watazamaji wangu, ambao sasa hivi wameanza kusema ya kwamba hawawezi kumsupport William Samoei Ruto kwenye urais wa mwaka wa 2027. ODM inajiweza, ODM inaweza kusimamisha presidential candidate. Viongozi kama Edwin Sifuna, ingawaje Edwin Sifuna watazamaji wangu alionekana kwenye hiyo sherehe, lakini yeye yuko kwenye huu upande wa E-team ambayo haitaki kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, mnajua vizuri sana huyu Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, hata Winnie Odinga, hao sasa hivi watazamaji wangu ndio wanaonekana kuchukua nyayo za Raila Amolo Odinga. Wao ndio wanataka kuwaongoza wananchi vile ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa anawaongoza. Hata kama Raila Amolo Odinga akiaga dunia alikuwa bado ndani ya broad-based government, haimaanishi kwamba alikuwa ameacha kuwatetea wananchi, haimaanishi kwamba alikuwa ameacha kuingia kwenye maandamano kudai haki na kupinga uongozi mbaya. Bado hiyo spirit ipo ndani ya ODM. Na kama kuna mtu ambaye sasa hivi William Samoei Ruto anastahili kuwa mwangalifu sana na yeye ni huyu Winnie Odinga. Yeye haonekani kurudi nyuma kabisa, anaonekana kutaka kuendelea kupigania kile ambacho babake alikianzisha. Babake aliwaletea wananchi demokrasia, akawaletea multipartyism, akawapigania wananchi wakapata katiba mpya. Na kwa hivyo yale mambo ambayo babake aliyapigania yeye hawezi akayaachilia hivi hivi. Hawezi akakubaliana na serikali ya William Samoei Ruto iendelee kuwadhulumu, kuwanyanyasa na kuwatesa wananchi kwa manufaa ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi watazamaji wangu, wakati Babu Owino alionekana kule jijini Mombasa, sasa hivi ni zaidi ya siku mbili haijulikani mahali ambapo alienda, hata hajaendelea na kusherehekea hizo sherehe za ODM. Na huyu ni kiongozi watazamaji wangu ambaye anaonekana kuwa na maono mazuri pale ndani ya ODM. Ni kiongozi hata anafaa kabisa kuongoza ODM, lakini kwa sababu ya mtazamo wake tofauti na hii broad-based government na kupinga utawala wa William Samoei Ruto, hawezi akapata hiyo nafasi. Kwa kusema kweli, watazamaji wangu, hii ODM inataka viongozi ambao sio wazee sana. Haimaanishi kwamba wale wanaongoza sasa hivi ni wabaya, hapana, lakini ukiangalia miaka yao inazidi kuwa mingi zaidi. Hawawezi ukawalinganisha na viongozi ambao ni wadogo kama kina Babu Owino, viongozi ambao wako na nguvu, wakisema tupite njia wanapita hapo, wakisema ni kuingia tukule tear gas wanaingia. Sio viongozi ambao ni waoga. ODM inataka viongozi ambao ni jasiri, Viongozi ambao wanaweza kusimama na msimamo mmoja, sio viongozi ambao wanaweza kula na serikali na bado wako kwenye upande wa wananchi, kama vile ambavyo ODM sasa hivi imegawanyika. Bado inajifanya kutetea wananchi, lakini kwa percentage kubwa bado iko ndani ya broad based government. Watazamaji wangu, tukiachana na hizo habari za mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino, tukirudi kule Homa Bay County, bado kuna vita ama vuta ni kuvute ambavyo vinaendelea kushuhudiwa kule kwenye eneo bunge la Kasipul. Kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea hapo awali watazamaji wangu, ni kwamba kuna kijanake Ong'ondo Were aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Kasipul. Huyu Boyd Were, watazamaji wangu, anataka kugombania kiti cha ubunge pale Kasipul chini ya tiketi ya ODM. Halafu kuna mpinzani wake ambaye anajulikana kama Aroko, na kumekuwa na vuta ni vute kati hao viongozi wawili. Hivi majuzi tuliweza kuona vile ambavyo maofisa wa DCI wakishirikiana na maofisa wa polisi walivamia nyumbani kwake Boyd Were, kule nyumbani kwake Ong'ondo Were, wakiwa na nia ya kutaka kuwakamata baadhi ya walinzi wa Ong'ondo Were na baadhi ya marafiki wa Ong'ondo Were. Hiyo yote ni kuendelea kumtishia Ong'ondo Were asije akashiriki kwenye huo uchaguzi ama hizi by elections ambazo zinakuja. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, hawa viongozi wawili tayari wameitwa na IEBC. Wasipokuwa waangalifu watakuwa disqualified wote wawili, kwa sababu Kasipul haiwezi kuongozwa na viongozi wahuni, viongozi ambao wanapanga goons wakavuruga mikutano za watu, viongozi ambao wanapanga na kushirikiana na serikali ili wakavamie viongozi wa ODM. Kwa hivyo watazamaji wangu, hili ni swala ambalo sasa hivi linastahili kuzungumziwa kwa kiundani na suluhisho liweze kupatikana, hizi mizozo ziweze kukomeshwa. Kumekuwa na visa vya uvamizi kule Kasipul, watazamaji wangu, ambapo viongozi wamekuwa wakizozana. Unasikia goons wa huyu wamevuruga mkutano wa huyu mwingine, naye huyu ametuma goons wakaenda wakavuruga yule mwingine. Yaani siasa za pale Homa Bay County Kasipul sasa hivi watazamaji wangu ni siasa ambazo zimejawa na hali ya hofu, wasiwasi. Wananchi wanamtaka Boyd Were, lakini unaona kuna yule Aroko ambaye anaonekana kushirikiana na maofisa wa polisi ili kuleta hali ya wasiwasi pale kwa eneo bunge la Kasipul na kumzuia huyu kijana wa Ong'ondo Were, Boyd Were, asishiriki kwenye uchaguzi ama hizi by elections ambazo zitakuwa zinafanyika tarehe 27 huu mwezi wa 11. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio mambo yalivyo sasa hivi ndani ya ODM, na bado ODM hatujui uamuzi wake ni gani, bado inaonekana kuyumbayumba, haijui maono na lengo lake tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ni mgani, kwa sababu kuna mpasuko mkubwa ambao umeanza kuingia ndani ya ODM. Na hii ODM isipokuwa na umoja, isipoungana, isipozungumza kitu kimoja, ifikapo mwaka wa 2027 William Samoei Ruto ataenda na timu moja, alafu naye James Orengo ataenda na ile timu nyingine. James Orengo, Winnie Odinga, Babu Owino, Sifuna, au wataenda na ile timu nyingine ambayo haitaki kumsupport William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Alafu kuna hii timu nyingine ambayo inaongozwa na kina Gladys Wanga, kina Junet, kina huyu Simba Arati, hao na pamoja na Abdul Swamad Sharif. Hao watazamaji wangu wako kwenye upande wa tutam. Wao wanataka sana hii ODM isalie pale ndani ya broad based government na kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini ODM mpaka sasa hivi inaonekana haijafanya maamuzi kuhusiana na uchaguzi ujao. Ingawaje dalili zinaonekana ya kwamba ODM huenda ikaleta presidential candidate, lakini bado hawako decided. Je, wakileta presidential candidate watajiunga na United Opposition ama watasimama kivyao? Kwa sababu kuingia kwenye uchaguzi bila kuungana na vyama vingine, unajua watazamaji wangu, huenda ikawa changamoto kwa ODM, kwa sababu hata hiyo miaka yote ambapo ODM imekuwa ikiingia kwenye uchaguzi wa urais haijakuwa ikiingia peke yake, imekuwa ikitengeneza coalition na vyama vingine, alafu sasa ndio wanapata hiyo support kutoka maeneo mengine hapa nchini Kenya. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii ODM na mpango wake. Je, itaendelea kukaa ndani ya broad based government na kusimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ama itajiondoa na kusimamisha presidential candidate ambaye atakuja kugombania hicho kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa Watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.